Tunaendelea na ile top mada ya function. Sasa leo tuangalie function nyingine inaitwa minute function. Minute maana dakika. Sasa minute function ni function aina gani? Hii minute function yenyewe itakusaidia kukaunti dakika zilizopo katika saa fulani. Kwa mfano, umesema hapa saa 7:30. Maana hii itakusaidia kukaunti kwamba kuna dakika ngapi hapo kwenye hili saa. Nadhani kama unavyoona. Kwa hiyo kazi kubwa hiyo minute function ndio kazi yake kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo utaangalia katika matumizi yako hizi function, je, sehemu gani itafiti kufanya kazi yako? Kwa hiyo cha msingi hapa naelekeza function inavyofanya kazi, uielewe na endelee kuitumia. Kwa mfano, tuone syntax yake. Syntax yake utaandika minute kama kawaida, minute itakuja kama unavyoona hapo. Baada hapo utaselect ile time yako ilipokuja hapo. Ukija kuselect itakuonyesha kwamba kuna dakika 30 ndani ya muda. Dakika 30. Ukidrag kuta chini utaona hapa saa 2 kamili, maana hapa kuna dakika zozote kamili, maana 0. Ukija hapa saa 4 dakika 20, kuna dakika 22. Ukisema badilisha hapo uandike labda tuandike 23:45. Maana tayari kwamba saa ilikuwa saa 5 dakika 45, maana hapa kuna dakika 45 kwenye huo muda. Nadhani umeendelea vizuri. Endelea kutufuatilia kwa masomo mengine. Asante sana.